Wanaifahamu.
Iko siku katika mashindano makubwa makubwa tuliwafunga wale ndugu zetu wale urekebishaji wa tabia prison, watu walikuwa wanawabeza. Haya, hawa wanacheza klabu bingwa wamekula za kutosha.
Saba waseme tena.
Nachowaambia wana Simba wenzangu, mshikamano tulioonyesha katika mechi hii na dua zetu na sala zetu, tuendeleze mshikamano huu mbele ya safari. Fainali mimi naiona kweupe.
Mnyama yule.
Ndio maana yake sasa pira hili hivyo, pira hili wewe kwa mfano unataka kuniambia nani hapa anatoka?
Haya.
Kwa pira hili nani anatoka? Wewe si wanasema si wana imani, wale wana imani. Si Senegal. Sisi mbona tunasaka rais Senegal?
Na wote huku ni timu moja.
Kaka, ni Simba. Sina cha kusema isipokuwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu, Mungu mbingu na nchi, amenifurahisha na enjoy nikiwa kama Bolivar Grant pasi na shaka yote. Sasa hivi hapa nafanya mpango, Mungu akijalia nikiwa kama Bolivar Grant naweza kwenda Morocco nikapanda na mimi aeroplane.
Moro.
Sasa mpira kama hili unashindaje kuondoka?
Wewe ndio ukashuhudie tu kule. Unaweza kuweka kwa una pressure na mwagilia moyo.
Kaka, hiyo analeta hela za mama zile, sijui milioni ngapi, goli ngapi, goli ngapi.
Msemaji Gerson Msigwa. Leo alipiga simu.
Nasikia ngoma imeondoka, ameenda kuongeza hela.
Wachache.
Kwa staili hii mama atagairi.
Mama kwa kinaisha.
Sisi mama tunamtendea haki, atuchukue kwa kutoa sare ya 1-1 2-1, yaani 1-1 2-2 3-3, hapana. Tunakufunga ndio tunachukua hela ya mama, tunachukua hela ya mama yaani kihaki, haki bin haki.
Sasa wewe pasi milioni kule robo finali nyie, hizi salamu za wiki wiki hizi mnampa nani?
Sisi ya mashindano je, wote wacheza klabu bingwa wote ni wakubwa wenzetu.
Sawa sawa.
Ukijipindua ukileta dharau kwa Simba Sports kisa Raja eti alifunga goli 3 hapa.
Unanyoshwa. Wakaona hii.
Wale Waarabu wenzetu wale.
Ndio kumbe kwa ukanda mmoja.
Wale wakaja kichwa kichwa kwa jambo yale yale.
Yale mchekea.
Hao wameingia leo mtungi wa videngo.
Kimakuta.
Ndio maana yake namshukuru sana Mwenyezi Mungu kaka. Bila kumshukuru Mungu kweli nitakuwa mnafiki. Mungu ndiye katuwezesha mpaka tunatoka leo tunafurahi namna hii. Mungu kwa kweli namshukuru, cha kumpa sina bali nimeendelea kujua kama yeye yupo, na leo ndio jamaa zangu nafikiri kesho kutwa wanafunga, leo ndio vunja jungu.
Leo watu wanakujua.
Ndio vunja jungu. Sasa leo kuna mtu na mama kwa kupitia Mwesi na imani Jumatatu off.
Jumatatu itakuwa Jumatatu.
Sio siku ya kazi. Sasa naenda kazini kwa hivyo kuna timu gani ya Tanzania sio kufika ni robo finali? Zaidi ya Simba Sports.
Yule mtaalamu wa kutupa kwa mabomu leo kati ya mbili leo. Mamba puti.
Ile achana nayo, hata wajina wake nao. Wajina wake nao si alishtakiwa nasikia. Lakini baada ya shughuli ya leo kule nasikia yule jamaa walimshtaki wasema kesi yao ndio ile mbali.
Hamwezi.
Ndio wajina analeta goli yake.
Sana.
Mtu acheke hivyo basi kacheka mara moja. Ile goli ya mzungu mpaka leo hajacheka. Anakuchezea alafu wewe hata hana habari na wewe. Utafikiri kama yeye ndio kuchezea alafu ndio Putin ndio.
Neno lako wa mwisho pasi milioni.
Anatuambia wana Simba bila na sala ndio kila kitu. Nyoka bibi kwenye tenga na tusidharau bajaji ndio tufikishe nyumbani. Ndio maana.
Hivi yule Mamelodi hamna
Wale wa makombe wenzetu watusumbue.
hamsumbuani yule.
Hao makombe wenzetu.
Mnajuana.
Si umeona nani sio wote walikuwepo kule.
Najuana.
Wanajuana wale sana sana ndio walikuwa wanambia bwana tukikutana bwana Lupaso pale kidogo punguzeni na wana tujua hapa nani tulimwacha.
Mpunguze.
Timu ya South Africa naye tulimwacha. Sisi ndio Simba bro, wale kwao tumbua mkali si unajua kwao.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja nashukuru sana Mwenyezi Mungu.